Niseme na vijana, uimara wa chama chetu uko katika nidhamu yake. Nidhamu ya chama, nidhamu ya chama inakwenda sambamba na unyenyekevu wako mbele ya chama hiki, kwamba wewe si kitu mbele ya hiki chama, na wewe unaonekana kitu kwa sababu chama hiki kipo. Sasa wako watu wachache nashindwa kuwaelewa kabisa. Yuko mtu mmoja amesoma, amepata kazi kwenye serikali, amekuwa mtu mwandamizi, amefanya kazi Ikulu, baadaye CCM ikaona anafaa kuwa kiongozi, akapewa dhamana ya uongozi, akahudumu miaka inakaribia 10 ndani ya CCM hii. Alikuwa mshamba tu, leo amekuwa akawa mtu wa maana. Hata suti alikuwa hajui kuvaa. Kazi ile ya CCM tukampiga suti za hapa na pale. Alikuwa mtu mmoja wa kutoka Uswege, kazi ya CCM ikampeleka ng'ambo, anang'ara, anashindwa kuelewa ya kwamba kung'aa kwake kumetokana na chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye chama chetu ukipewa adhabu kwenye chama chetu, angalia sana, hapo ndio wakati wa kumwomba Mungu akupe hekima. Kaa kimya. Ukipewa adhabu kwenye chama hiki alafu ukatoka pale nje ukaanza kupiga mdomo, tunajua wewe hujaiva na adhabu ile haikutoshi. Sasa wako watu nahuzunika nikiwaona na ninawasihi vijana, watu kama hawa tena muombe Mungu awaepushe na tabia na mienendo yao kabisa. Kamati kuu ikifanya uamuzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, yaani upende usipende, ndio ishatoka hiyo. Kwa sababu kwenye kamati kuu mwenyekiti wake mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake Mzee Mangula ndio mkuu wa mambo ya usalama na maadili humo ndani ya CCM, na huyo mzee ni hatari fire. Makamu wake mwingine ni rais wa Zanzibar. Wajumbe, katibu mkuu wa CCM Bashir, si mnamfahamu? Mzee wa mitambo, si mnamjua? Wajumbe wengine, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, spika Baraza la Wawakilishi, makamu wa pili kule Zanzibar. Halafu tunakuja wazee wa chama, tuko pale. Tukifanya uamuzi huwa hatubabaishi, tumemaanisha. Na ukikwamia pale, ile ngoma hata Mungu huwa amebariki, ndio haichomoki hiyo, tulishaimaliza, imeisha hiyo. Sasa kuna watu tutawafundisha adabu mwaka huu. Lakini wana sisi tumeelewana, wana sisi wakorofi hakuna shida, wachache hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, wachache wachache, na naombea kwa Mungu aondolee vishawishi wachache. Alafu mwenye amani hapa Mbeya, hapa ni upinzani, kwa hiyo tunaruhusu kiwango fulani cha kumuonyesha huyu bwana kazi yake inafika mwisho. Muwe na amani, hiyo ndio, msipaluane hiyo wenyewe, lakini tunawaruhusu muonyeshe. Kwa hiyo namna ambavyo tutawapima hapa sio sawa kama tutakavyowapima.
Kwenye jimbo lina mbunge wa CCM. Nataka kuna hiyo amani. Kwa hapa hapo mjimwage tu, mjimwage, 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 mjimwage katika namna ya kumuonyesha baba anza kuagaaga watu kwamba ubunge unaondoka. Hata sasa hapa hatuna mwakilishi mbunge, lakini mara kadhaa nimefika hapa, viongozi wengi wamekuja hapa, tumezungumza tena na tena. Nikiwasikiliza vizuri, mnaonyesha kabisa mmechoka, mmechoka, mmechoka kabisa kuwa chini ya